Samahani, naomba tuongee. Samahani, nakuomba. Njoo tuongee. Samahani sana.
Umefuata nini hapa?
Naomba nisamehe.
Umepajuaje hapa?
Kuna siku nilikufuatilia nikagundua kwamba wewe unaishi hapa. Na ndio maana hata leo baada ya kutoka kwenye shughuli zangu kwa naomba nipite hapa nikuone. Shida yangu kubwa ni kukuomba radhi. Najua nimekukosea, lakini naomba unisamehe.
Hivi wewe nilikuambiaje? Si nilikuambia usinifuatilie mimi wewe? Ha? Si nilikuambia usinifatefate? Nimeshakwambia sikutaki. Kwa nini unanifatafata hivi?
Mama na, najua nimekosea, lakini kumbuka mimi imeniumiza kwa sababu ya mtoto pia. Nimejisikia vibaya. Yeah. Nimeona bora nije nikufuate nikuombe radhi, urudi tulee mtoto wetu.
Yaani nalichukia hilo neno unalosema eti mama watoto wangu, ukome. Tena koma kidogo kidogo mpaka uzoe. Na ukizoea uache.
Kumbuka ile ilikuwa ni pombe. Sio akili yangu, sikuwa timamu.
Hivi nyinyi wanaume mna shida gani? Unafanya mambo makusudi alafu unasingizia pombe. Wewe naomba utoke.
Kumbuka mtoto bado mdogo yule. Natakiwa tumlee mtoto wetu.
Naomba uende.
Nakuomba.
Wewe unamsikia huyu anaongea akitoka hapa. Naomba uende.
Sawa, mimi sikatai.
Nenda.
Mama na, mbona unanifanyia hivi?
Nenda jamani.
Mama na.
Ukafuata nini hapa?
Wewe inakuhusu nini?
Ah, kuna maana sasa hajakoma, si ndio? Arudi tena leo, si ndio? Alafu kama nampenda mtoto wako, sio umfuate tu.
Wewe si ndio ulisema tusifuatiliane? Tafadhali naomba usinifuatilie. Fanya mambo yako.
Kwa mimi nakufuatilia, si ndio? Nakufuatilia mimi. Afu wewe nakuheshimu juu. Nitakuzingua.
Utanifanya nini? Subutu. Yaani jaribu kunifanya chochote uone. Wewe tena ukome. Hebu nipishe huko.
Sema baridi. Na wewe mtu wako nitamuonesha wewe. Yes king'ang'a nitamuoneshea. Shamba.
Mshangazi umeniponza, mshangazi, mshangazi, mshangazi umeniponza, mshangazi, mshangazi.
Karibu my dear.
Asante shogangu, sasa hivi umeadimika wewe.
Mimi ipo mbona? Uvumilie tu haya mazingira yangu hapa. Maana ndo kama hivyo ujenzi unaendelea.
Ndio yanakufanya usitoke nje kuzurura kusalimia wenzio.
Amna. Yaani nasemea tu uvumilie tu, usione mazingira mabaya ukasema hiki Ndululu anaishi sehemu a a.
Tuachane na hayo, mimi sijapata hayo. Hapa nimekuja na mambo haya.
Mama.
Kuna umbea, alafu kuna ujumbe wako. Mwenzio juzi sikutane na Tatu. Fanya kama unaona shoga yangu unichamba. Na hivi nilikuwa sijui kuongea. Kachamba nakwambia eti yo kisa siku yetu tulipotoka. Tukaenda kwa Siwa kumpelekea kuhusu issue za Kafuko. Asimwambie mdogo wake ndo akanisimamisha. Yaani wewe na Kindululu nawatafuta sana. Katuchamba nakwambia. Kwani uongo? Atembei naye.
Hata sio uongo shoga yangu. Wewe ndo ukamjibuje dada?
Na mbaya zaidi anasema yaani mimi namtaka yule Kafuko wake. Nikamwambia mimi sina shida lakini kwa mkojo wako.
Dada ulijitahidi naona siku hiyo.
Nilikuwa najikaza wewe, acha tu. Ehe, na jingine sasa. Kule tunapocheza mchezo si unapajua kwa yule bibi yule.
Ndio.
Akaenda kule nasikia akaenda waambia tu ndoa. Akaenda akakopa hela.
Ndio hiyo kwa nini?
Yule bibi kujitia moyo wa huruma akatoa hela zetu akampa Tatu. Nisikilize. Juzi tunaenda kufuata hela, anaanza kutuanza kutuletea maneno, oh sijui nini nini na nini. Hela ziko wapi?
Kuna mtu nimemkopesha nani? Kutaja jina tatu shoga yangu, niliishiwa nguvu.
Hivi sijui kwa nini mama mimi kanisafirisha mkoa.
Nikamwambia Wini twende. Yule bibi tukatoka naye pale tukafika hadi kwa tatu. Kufika pale tena naomba msamaha, tumsamee hizo hela.
Eh?
Usawa shoga yangu hela ilikuwa ngumu. Mimi mwenzangu alisema oh, sijui mje kesho asubuhi saa 12. Mimi nilitaka tulale pale pale, angetoa ile hela. Wini tena tuondoke, tutakuja kufuata kesho. Hivi nataka nikitoka hapa nimpigie simu Wini nimwambie. Cha kwanza yule bibi akaja akanichamba tena akanikuta peke yangu siku hiyo. Hiyo siku tunafuata nilikuwa na Wini. Alikuwa ananitia jeuri. Siku ya pili akanifuata akanikuta niko peke yangu, mama kachamba. Kachamba. Unadhani nilimjibu? Mwisho wa siku akanimalizia ukome. Ila shoga yangu yote kwa yote. Huyo tatu tunaosema twende kwake. Ama zake ama zako. Neno lake la mwisho alionipa wakati siku nilokutana naye.
Mimi nasemaje?
Wewe.
Tunatafuta nafu niponginja nginja. Sasa unanielewa? Natoka mguu mosi wewe, mguu mosi mimi. Tunaenda.
Wapi tena?
Kwani unamzungumzia nani hapa?
Wewe nenda tu peke yako. Mimi sitaki mnishirikishe sasa hivi kwenye masuala yenu.
Basi mimi hata sielewagi tu wewe. Yaani sijui ukoje ndugu yangu wewe. Yaani mtu kitu umeniletea mwenyewe. Umbea umeniambia mwenyewe. Haya, hitimisho natoa haufanyi chochote.
Eka eka zako mimi siziwezi bwana, mimi nataka niondoke zangu.
Wewe. Yaani sasa hivi tu umeingia na sasa hivi unataka kuondoka kweli?
Wewe sasa hivi kuzula naye naogopa mwenzangu. Wewe umbea umbea wako huo bwana wewe.
Amna bana. Subiria kwanza kidogo mama arudi hapa, sasa tunaondoka wote.
Ajenda mbali sana.
Hatajaenda mbali sana.
Afadhali nipate support unisindikize, ila sitaki umbea.
Maka imeenjoy.
Kalumani, afadhali leo upo nyumbani. Kuna jambo nataka tuongee.
Jambo? Jambo gani tena?
Nadhani toka tuko kwenye ile nyumba ya kupanga nilishakwambia acha masuala ya usela wa kuzurura zurura mitaani na washikaji. Lakini tumekuja huku nimesikia tena bado usela wako nao. Juzi dada yako amenipa taarifa kama amekwenda kwenye jumba bovu kule. Sijui kwa unatafuta nini.
Kwa hiyo hajakwambia, si ndio?
Nisikize mdogo wangu. Usione tunaishi kwenye haya maisha ukahisi kama mtu kakurupuka tu kaja kayapata. Lazima utulize akili.
Umenifuatilia sana bro. Kwani usiniache na maisha yangu? Bah. Mimi mpaka nachoka.
Nisikize Kalumani. Mimi napoongea na kuonya wewe, sio kwamba nakuonea. Hivi ningekuwa nasema hivi mnapofanya mambo ya kijinga na waacha, mnakuja kuharibikiwa naye analaumiwa. Yaani humu ndani sijui mmekuaje. Wewe unaleta usela wako, huyu mwingine na vilasta vyake. Alafu nakwambia swala la msingi, unaona kama unaonewa. Hivi ukoje wewe?
Kama mmenichoka nyumbani bwana, sema niondoke. Ushanielewa? Kama mnitaki bwana mniambie niondoke. Sio kuoneana kama hivyo, kuoneana sitaki mimi. Mimi sipendi maisha bwana bro.
Yaani mtu yoyote ambaye anaona amechoka kwa humu ndani, unatoka mwenyewe nje. Sitakufukuza mimi. Uwezi, mimi nakuelekeza unaniambia kama mfanyeje? Ningekuwa sikupendi ningewaleta hapa. Nyinyi mshakuwa watu wazima. Yaani wewe na Beni wote ningewaambia tokeni mkatafute maisha yenu. Lakini bado naonea huruma. Na kuelekeza unaniambiaje? Si unaweza kujilea? Toka.
Mimi naenda ndio. Unanifukuza, mimi naondoka.
Mshenzi. Hivi watoto vipi? Yaani tamani hata kama wazazi wetu angekuwepo.
Vipi shoga yangu? Yaani umeniita haraka haraka. Haya, niambie kuna nini?
Shogangu acha, yaani mwenzio nimevurugwa balaa. Eh? Yaani pale kazini yule kijana ananisumbua.
Kafanya nini tena?
Anakuja kazini saa 7. Hivi saa 7 ni muda wa kuja kazini kweli? Leo hii imenilazimu mimi kutoka kwenye kazi zangu nyingine kwenda pale.
Sasa unafanyaje?
Kwanza nimemtimua.
Sasa unamfukuzaje mtu kazi wakati hujapata mtu mwingine?
Sasa ndugu yangu ananijia kazini saa 7, alafu nimchekee? Eh? Kuna kijana mmoja nimempata, lakini najua yule atafanya kazi pale kwa muda tu. Sasa na hiyo ndo sababu kubwa iliyonifanya mimi nikuite hapa ili unisaidie. Umeona? Manake mimi nahitaji kijana wa kuja kukaa pale.
Shoga yangu, sasa hivi vijana wanasumbua sana. Yaani hata upatikanaji wake ni shida. Sasa sijui hata nitakusaidia vipi yani. Yaani pale nyumbani ninaye kaka zangu hao wawili. Lakini katika hao wawili hakuna hata mmoja anayeweza kukubali kufanya hiyo kazi.
Ndugu yangu, yani naomba unisaidie kwa sababu mpaka nakuita hapa sina msaada mwingine isipokuwa wewe. Najua wewe utanisaidia.
Ila kuna rafiki yangu mmoja hivi nitampigia. Maana yeye huaga mara nyingi anawatafutiaga watu wafanya kazi. Kwa hiyo nitampigia simu, nitaongea naye. Kama akipatikana nitakwambia.
Sawa, usiniangushe, weka msisitizo.
Hamna shida. Wewe si unaniamini?
Sawa. Vipi za uko nyumbani?
Ah, nyumbani kwema tu kama unavyoniona hapa, sijui wewe.
Ah, mimi namshukuru Mungu. Sasa ulikuwa kutoka hapa unaenda wapi?
Nikitoka hapa naenda wapi? Si kama vile tulivyokuwa tumepanga. Sina sehemu nyingine ya kwenda tena saa hizi. Maana sidhani kama hata hiyo safari yenyewe ipo tena.
Sasa ni hivi, mimi kwa sababu nilikuwa bado sijala, nimetoka huko haraka haraka ili tuweze kuonana. Kwa hiyo cha kufanya tutoke wote, tutafute sehemu tupate chakula, alafu sasa hapo ndio tutajua kama unaenda nyumbani na mimi narudi basi.
Basi sawa, hilo limeisha.
Haya, sawa.
Haya, kimekuleta nini tena?
Kafuko, naomba unisamehe mpenzi wangu, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Mimi nasemwa sana huko mtaani, maneno mengi tu.
Hivi ni mtu gani ambaye uelewe? Na kitu kingine huwezi kuongea bila kunishika?
Kafuko, mimi siwezi kuishi bila wewe. Nakupenda. Wanaume wengi tu mtaani mimi wananitaka, lakini siwataki kwa sababu yako. Shikamoo. Mama, bora umekuja nikutetee kwa mwanao. Mimi bado nampenda.
Tatu, naomba utoke. Naomba utoke.
Kafuko, naomba nisamehe mpenzi wangu kama nimekukosea.
Toka nje. Madam.
Yaani leo mimi nimekuwa madamu wako.
Nisamehe, unajua nimechanganyikiwa kidogo.
Yaani sikufikiria wala sikutegemea haya niliyoyaona.
Mpenzi wangu, naomba nipe nafasi nijielezee basi kuhusiana na hili tukio.
Nisikilize Kafuko, kukupenda wewe isiwe sababu haya yote. Wanaume wapo wengi sana. Unadhani sikuwaona? Nimekukuta kapuku, eh? Nimekusaidia mpaka leo ndio unakuja kunifanyia hivi tena kwenye nyumba yangu.
Hapana, ulichokikuta sio sahihi, sio sahihi kabisa. Afu kingine usichojua hapa kuna wadogo zangu, nilikuwa naomba kidogo tukaongelee sehemu nyingine ili nikuelezee vizuri.
Hao wadogo zako ndio nawataka vizuri, wajue kinachoendelea. Kwani wanajua wewe unaishi vipi? Hiyo kazi ulioipata hawajui kwamba nani kakupa. Sasa kama hawajui, nataka leo wajue.
Mpenzi wangu, naomba nipe nafasi, yani okay, nitakuelezea kila kitu.
Nisikilize. Unataka kujua mamba na kiboko nani kiboko, si ndio? Sasa kuanzia leo usinipigie simu, usinitafute mpaka pale nitakapokuja kutafuta.
Baby.
Familia inategemea, mfukoni sina pei, bado najongea. Shida zangu zinafanya niwe rufa, kukataa kila kitu minashindwa. Ni bora uniache, ni bora uwe mpweke, kuwacha mshangazi mina naona noma. Maumivu ya moyo.
Azat.
Shikamoni.
Marahaba, kwema.
Shikamoo. Marahaba.
Vipi za nyumbani?
Kwema.
Ehe, unaelekea wapi?
Umbuli kupewa kwako. Mama kaniambia nije kwako nifuate mzigo wake.
Ah. Sasa sikia, mwambie nitampigia simu. Umesikia?
Sawa.
Alafu hebu muulize, mwambie hivi, namuuliza kwamba kwa nini haji kazini au ameacha? Maana haonekani siku nyingi. Umenielewa? Haya. Mwambie nitaongea naye kwenye simu.
Aya.
Haya, sawa.
Shoga. Kwani wewe mtoto wa nani?
Aha. Huyu ni mtoto wa shoga yangu anaitwa Siwa.
Siwa?
Siwa, ina maana wewe Siwa unamfahamu? Mbona unashtuka hivyo?
Tuachane na hayo. Labda majina yanafanana.
Sawa.
Sasa shemeji, karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Salama.
Nashukuru kwa kukuta mko salama. Sasa bwana shemeji, mimi ujio wangu nilikuwa nimekuja kwa ajili ya mwenzangu Mama Na. Kwa hiyo nilikuwa naomba arudi nyumbani.
Unajua shemeji, tatizo sio kuzungumza naye. Yaani unajua tatizo nyinyi kila mkinywa pombe ndio mnasingizia kwamba kinachotoka mdomoni sio sahihi. Kiuhalisia kwamba wewe ulimtamkia mkeo talaka, si ndio?
Ndio.
Sasa kama kweli unatamani kwamba mimi niweze kuongea naye, kwanza ukiri kubadilika. Uachane masuala ya pombe. Au unadanganya mdogo wangu?
Ni kweli.
Najua bwana shemeji, kwenye ndoa magomvi hayakosekani. Sasa kama ilitokea nimekosea, na sio kwamba nilikosea kwa kutaka, ina maana kutokana pia na hali yangu iliyopo ndio maana nilimkosea.
Unajua mdogo wangu alivyokuja, alikuja amepungua sana. Yaani kiasi ambacho hakikunishawishi mimi kumwambia arudi kwako. Bali nilishawishika kufanyeje kwamba abaki nyumbani. Na natambua kwamba mtoto anatakiwa alelewe na wazazi wote wawili.
Lakini lazima unishawishi. Utushawishi ili niweze kuongea na mdogo wangu kweli aweze kufanyaje? Kurudi. Tuko pamoja?
Sawa.
Lakini shemu upunguze kulewa. Dada kanilalamikia sana ukilewa unamchapa. Unampiga mno, mimi sipendi.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Kwa sababu nimetambua umuhimu wa kuishi na familia yangu, na ndio maana nimetafakari kaona ngoja nije kuzungumza hapa na wewe. Kwa hiyo naomba msisitize, mimi nimetambua nilipokosea, na kwa sababu nilikuwa tu ni ulevi tu, sio kwamba labda nilikuwa na akili zangu na fahamu zangu timamu mpaka ikawa nimetamka hivyo. Ningekuwa kama nimetamka aliyakuwa najitambua, sawa, nisingeweza kujutia. Lakini kwa sababu nimetamka aliyakuwa sijitambui kifikra, kwa sababu nilikuwa nimekunywa, na ndio maana nimeona kwamba kweli nimekosea.
Okay, sawa. Sisi tutaongea naye. Atakapokuwa basi utajulishwa.
Basi mimi naomba niwaache.
Haya.
Asante sana. Haya.
Haya, karibu.
Unaona sasa mambo haya. Wakati mnaolewa angalieni watu wa kuolewa nao. Shida kama hizi.
Lakini kaka na mimi nina shida.
Shida tena?
Ndiyo.
Ah, mtaniua. Ehe.
Nilikuwa nataka nirudi chuo.
Ah, chuo. Leo juma ngapi?
Leo Jumatano.
Oh. Okay. Tufanye wiki ijayo turudi shule.
Kweli? Sawa.
Haya.
Ehe, bora nimekuona wewe mwanamke. Kakaangu umemwacha, umemwona ameanza kunywa kunywa pombe huko. Unaanza kujisemesha semesha mitaani.
Kwani huyo kaka yako hajakwambia kwamba ni kitu gani kilichonifanya mimi nikaondoka kwake?
Hajaniambia.
Ah, kumbe hajakuambia. Sasa kilichokufanya unisimamishe hapa ni kitu gani?
Nimekusimamisha sio kwamba nakupenda sana au nakukubali, hapana. Nimekusimamisha ninachotaka sisi tunataka damu yetu.
Wewe ndo kuniuliza mimi hivyo unasema unataka mtoto wenu? Nimezaa na wewe mimi? Maneno haya angetakiwaje kuniambia kaka yako, sio wewe hapo.
Hujazaa na mimi, lakini mimi ni dada wa mume wako, leza naye. Kwa hiyo na haki ya kudai damu yangu.
Eti eh?
Yewe.
Sikiliza nikwambie, kama kaka yako amekutuma, mrudishie ujumbe wa hivi. Mwambie sitaki kumuona anakuja pale nyumbani kwetu anagonga gonga geti pale. Mwelekeze. Yeye ndiye anayenisumbua. Mimi simpendi na wala simtaki. Unanielewa wewe?
Wewe mwanamke kumbe ujitambue, kumbe ujielewe, kumbe akili huna eh? Wewe unajiona hapo unajikuta nani kwa mfano? Yaani hapo unajiona mzuri mwenyewe. Ah, maskini ya Mungu. Kaka yangu hata sijui alikutolea wapi. Ah, hadi huruma.
Hivi ni mwanamke gani ambaye anaweza kukubali kuwa na kaka yako? Ashukuru Mungu mimi hata nimeamua kumstiri kidogo. Alafu wewe jiangalie sana.
Unanichekesha. Wewe na yeye nani mstiri mwenzie? Yeye ndo kakustiri wewe.
Ukome. Yaani ukiniona njiani, pita kushoto na mimi nipite kulia, unikome.
Ehe, tuone damu yetu utaileta au hutoileta.
Sasa kama mpenzi vipi sasa rafiki yangu nakupigia simu tangia juzi. Napiga simu tu message afu kimya. Ndio nini sasa hapo gani hizo unaleta?
Simu sijaziona, meseji sina ya kukujibu.
Yaani simu hujaziona, message unataka kujibu. Alafu unajibu kirahisi rahisi tu.
Yaani kwa maana yake yani kwamba juzi si nimekutumia 2000.
Imekatwa.
Imekatwa.
Kwenye simu nilikuwa nadaiwa.
Afu mbona sahau siku hizi. Afu nimekumbuka juzi kata kuna jamaa nimekuona naye. Unaenda naye mitaa juu kule. Wewe nani hapo?
Mimi ndo niliona na jamaa.
Ndio, kwani mimi sikujui?
Umenifananisha.
Kwani mimi sikujui wewe?
Umenifananisha. Sijawahi kutembea na mwanaume.
Sasa sikia, kwa geto anakuja lini?
Sijui.
Nasemaje? Acha kuzingua bwana. Geto anakuja lini mniambie?
Kesho.
Kesho.
Azad.
Vipi sasa wewe? Tafuta sasa baadaye.
Yaani wewe.
Familia inategemea, mfukoni sina pei, bado najongea. Shida zangu zinafanya niwe rufa, kukataa kila kitu minashindwa. Ni bora uniache, ni bora uwe mpweke, kuwacha mshangazi mina noma. Maumivu ya moyo anayajua alopenda, kwa mwingine huwezi nena. Naamini kama moyo ni mwako bado nipo, naomba usinitese mikafuko, na kwamba nihurumie niepushe dhaliliko, walimwengu wasinione mikituko, na kwamba uwe baba mimi ndo mama, chumbani nikuzalie na wana. Tamaa za mwili najutia, kupenda vya bure kulelewa. Mshangazi umeniponza, mshangazi